Kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo, nashukuru UNESCO kwa huu mradi ambao kwa kweli ni muhimu sana kwetu na kwa jumuiya nzima ya wana UDOM na kupitia UDOM kwa Watanzania wote. Swala la ukatili wa kijinsia ni swala ambalo tunatakiwa tupambane nalo kila siku. UDOM hatuko tayari kuvumilia matukio ya unyanyasaji wa kijinsia kwa namna yote ile, na ndio maana tumekuwa mstari wa mbele katika kushiriki katika matukio kama, lakini pia kuwa na kituo ambacho kinapambana na jinsia. Na mnakumbuka siku ile tulipokutana pia educator, nilisema kwamba hata baada ya UNESCO kumaliza huu mradi, UDOM hatutapoa, bado tutasimamia hili swala. Wao ni kwamba ni kutuhamasisha tu, lakini kwamba hili ni jukumu letu kama UDOM au kama nchi kuhakikisha kwamba tunapambana na unyanyasaji wa namna yote ile. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena narudia kwamba huu ni mradi uko unafanywa na UNESCO, lakini ni mradi ambao ni wa chuo, na ndio maana tuna center inayoshughulika na jinsia, kuonyesha kwamba UDOM tuko tayari na tunaichukua kama hili jukumu letu na wala sio jukumu la mfadhili, bali yeye yupo kwa ajili tu ya kupa nguvu zaidi namna ya kutekeleza haya majukumu ya kuweza kupambana na ukatili wote wa kijinsia katika UDOM, lakini katika jamii yetu ambayo tumetoka. Maana wote baada ya hapa tunarudi uraiani huko, tunaishi na ndugu zetu, tutayaona matukio haya. Kwa kama umeweza kukemea ukatili wa kijinsia hapa, imani yetu ni kwamba utakapoenda mtaani pia utaendelea kukemea matukio yote yanayoelekea yanayoashiria vitendo vya udhalilishaji au unyanyasaji kwa watoto, lakini na jinsia. Unapomwona mtoto, ukimwona msichana, ukimwona mvulana, ukimwona mlemavu, kikubwa unatakiwa uangalie kwamba huyu ni binadamu. Usimuone kwamba ni mlemavu, huyu ni mtoto au ni msichana, huyu ni mvulana. Chukua kwanza, huyu ni binadamu kama wewe ulivyo binadamu. Kwa hiyo mpe heshima yake anao deserve kama binadamu. Hayo mengine mwachie Mungu, lakini kikubwa ni kwamba huyu ni binadamu kama wewe, anastahili kila kitu unachokistahili, unachokiona kwamba kwako ni haki yako. Kwa hiyo nina imani kwamba kupitia semina yetu ya leo tutaweza kujifunza mengi na tutajifunza tuende nayo, sio yawasilisha hapa, tukitoka hapo mlangoni tunayaacha hapa hapa. Kwa hiyo tunategemea kwamba nyie ndio mtakuwa focal person wa kupeleka haya mtakaojifunza kwa wengine, sababu UDOM ina wanafunzi 32,000 33. Kwa ukichangana na wafanyakazi toka kama 35,000 hivi, ni jumuiya kubwa mno, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa na nyie mlioko hapa ni wachache mno katika jumuiya, lakini tunaamini sauti yenu inaweza ikasikika kwa wote. Msijali huyu ni nani, ni mwalimu, ni mfanyakazi, mradi muona amefanya kitendo ambacho kinaashiria unyanyasaji wa kijinsia au kwa watoto, mkiripoti na mkikemee kwa nguvu zenu zote mlizonazo kama wanafunzi.